Karibu tena kwenye Success Path Network. Mimi ni Nurdin Mohammed na hii ni Falsafa ya Biashara. Wafanyabiashara wengi sana wamekuwa wakijiuliza baadhi ya wakati kwamba kwa nini wanaweka vitu vyao kwa muda mrefu au mzigo unabaki muda mrefu dukani bila ya wao wenyewe kuweza kuuza au kuweza kutoa, na wamekuwa mara nyingi sana wakitumia fedha nyingi sana kuweza kuadvertise na kufanya vitu mbalimbali ili kuweza kufanya biashara yao iweze kufika mbali, lakini bahati mbaya sana imekuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kufikia malengo yao ambayo yale wamekuwa wakiyategemea kupitia kwenye biashara. Sasa leo nitakufundisha baadhi ya vitu ambavyo ukivitumia unaweza kufanya biashara yako vizuri, unaweza ukauza vizuri. Au kwa namna nyingine tunaweza kutumia lugha ya how to sell. Leo ni jinsi gani ya kuweza kuuza. Unajua hii ni knowledge moja ya muhimu sana ambayo tunatakiwa tuifahamu na tunatakiwa tuijue, kwa sababu kama utashindwa kuweza kuiuza product yako, basi wewe unashindwa kufanya biashara na wewe utakuwa katika wafanya biashara haumo. Sasa kuna mambo ambayo nimekuandalia machache sana, lakini haya mambo ukiyazingatia yanaweza kukupelekea wewe kuweza kufanya biashara vizuri sana na yanaweza kukupelekea wewe kufika mbali katika faculty yako ya kufanya biashara. Labda tuende straight katika jambo la kwanza. First of all, you have to know your product. Wewe mwenyewe mfanya biashara ni lazima uweze kuitambua product yako, kile kitu ambacho wewe unakiuza. Watu wangapi wako dukani lakini hawajui nini wanachokiuza, hawakiamini kile kitu wanachokiuza? Watu wangapi? Yaani wewe unauza kitu, mfano let's say unauza simu, mfano labda unauza kamera, unauza chochote kile unachokiuza, lakini wewe product yako mwenyewe hauifahamu. Kama niliwahi kusema katika previous session zangu kwamba sasa hivi tuko katika ulimwengu ambao watu wanahitaji kupata taarifa kamili au wanahitaji kupata data kamili ambazo zinahusu kile kitu ambacho wewe unakiuza. Unakuta baadhi ya wakati mfanya biashara anauza kitu, yeye mwenyewe hicho kitu hana knowledge nacho na hakijui vizuri kabisa. Kwa hiyo unakuta mtu anakwenda kununua kitu dukani. For example anakuja, okay, nimekuja hapa labda nataka kununua kamera, nataka kununua simu. Unamwambia bwana, okay, naomba unisaidie kunipa baadhi ya specifications za hii simu ili niweze kuona kwamba je, ina uwezo ambao mimi nautaka au iko katika hali gani. Unakuta wafanyabiashara wengi wanashindwa sana kulijibu hili jawabu. Kwa maanake kuto kufahamu biashara yako, kuto kufahamu product yako na kuto kuijua na kuto kuifahamu kabisa kwamba ina specification gani, hii inaweza ikakufanya wewe ukawa unashindwa kuweza kupata wateja wa kuweza kufikisha mbali. Kwa maanake ukitaka kuuza kitu chako, product yako yoyote ile, ni lazima kwanza uweze kuitambua product yako na kuifahamu vizuri sana. Nikumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye aliwahi kuniambia kwamba bosi wake, yeye ni pharmacist huyu, bosi wake aliweza kumpenda sana kwamba ameweza kufika mbali sana na ni mtu ambaye hawezi kukosekana kazini. Nikamuuliza labda ni siri gani ya mafanikio yako? Akaniambia nilipofika dukani, jambo langu la kwanza nililojaribu kubwa kulifanya ni kuweza kutambua product zote pale ambazo zinapatikana na sifa zake. Kwa maana ukishakuwa unajua product, manake tayari wewe mwenyewe una knowledge ya kutosha kuweza kumuelezea mtu mwingine. Manake unaweza ukafanya marketing na unaweza ukamalizia na kufanya kuclose au kufanya sale. Kwa manake know your product. Kwa jambo la kwanza la muhimu sana ni kufahamu hicho kitu unachokiuza, either kama ni service au kama ni product ya kawaida, basi ni lazima ufahamu hicho kitu cha kwanza ambacho unakiuza. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni know your customer. Wewe unatakiwa kutambua, je, unadili na wateja wa aina gani? Mfano labda let's say sasa hivi wewe unauza labda tufanye t-shirt ambazo zina brand kali. Wewe unajua kabisa mimi wateja wangu ni vijana. Okay, kama wateja wako ni vijana, je, vijana wanataka nini kwenye hiyo t-shirt ambayo wewe unaiuza? Je, utatumia advertisement gani? Je, ni sehemu gani sahihi ya kupeleka matangazo yako? Ni sehemu gani ambazo zinaweza kuwafanya ikaweza kuwavuta wale ili na waweze kuja kununua kupitia kwako wewe. Kwa hiyo kuwafahamu wateja wako. Watu wangapi hawawafahamu wateja wao? Na kwenye kuwafahamu wateja hapa kunahitaji relationship nzuri baina yako wewe na hao watu ambao unakuja kufanya nao biashara au hao watu ambao wananunua product kutoka kwako. Asilimia kubwa ya watu tumekuwa hatuwafahamu wanunuzi wetu au hatuwafahamu customer wetu au hatuwajui wateja wetu ni nani. Unakuta mtu anauza kitu lakini hajui kwenye target yake kwamba mimi hichi ninachokiuza target yangu ni jamii ya aina gani. Unauza kitu lakini huna target au huwajui, huwafahamu wateja wako. Na wewe unachojaribu ni kuuza tu ile product yako, huangalii namuuzia nani au namuuzia nani, kwamba wewe unauza tu ile product yako bila ya kutambua walengwa wa hii product ni akina nani. Umeona? Hiyo inakuwa inakufanya wewe kuweza kushindwa kuweza kuuza vizuri. Na hii inapelekewa na nini kinachosababisha watu kutokuweza kutambua wateja wao vizuri? Okay, nafikiri katika zama ambayo tupo, wateja wetu ambao wako kwa sasa wanapenda sana kujaliwa. Yani tunapenda sana, wanapenda tuwajali. Yani ukiwa kama mfanyabiashara unatakiwa uwajali wateja wako, sababu hii ni ile dhama ambayo wateja tayari ni wafalme. Ni wafalme kweli, kwa sababu wafanyabiashara wamekuwa ni wengi. Sasa ukishindwa ku make good relationship baina yako wewe na wateja wako Manake wewe unajitengenezea mazingira mabaya ya kuweza kumkosa huyo mtu. Nakumbuka nishie kuona quote moja inasema, approach each customer for the aim of helping him or her solve his problem, not for the aim of selling your product. Watu wengi sana hapa pia wanakosea sana kwamba unatakiwa udili na mteja wako katika njia ya kutaka kumsaidia yeye kusolve matatizo yake, na sio kwamba njia ya wewe unataka kuuza product yako. Yani tofautisha kati ya wewe unataka kuuza product yako na unataka kumsaidia. Yani mtengenezee mtu mazingira kwamba aone kweli unamjali, aone kweli wewe unayo haki ya kuwa mtu wake wa karibu katika kununuzi mbalimbali. Na hapa unaweza kuwa unapata nafasi sasa ya kumshauri mtu kununua kitu anachokitaka. Unajua watu wanaweza kununua vitu zaidi, lakini sio chini ya malengo yake. Mfano mtu anaweza kaja dukani for example akawa anataka kununua kamera, lakini wewe unaweza ukamsaidia akanunua mpaka zile stendi zake, akanunua mpaka card reader na vitu vingine tofauti. Wewe anaona uko pale kwa ajili ya kumsaidia na kumsolvia matatizo yake. Kwa hiyo to know your customer ni lazima uweze kuwafahamu wateja wako vizuri, pamoja na kutengeneza relationship nzuri baina yako na wewe na hao wateja wako. Jambo jingine ni be trustful. Jaribu sana kuwa mkweli, jaribu sana kuwa mwaminifu kwa kile ambacho unakifanya. Unajua kitu kimoja nikwambie, unapouza product ambayo wewe mwenyewe unahisi kabisa hichi kitu nakwenda kukipeleka kwenye soko, lakini hichi kitu sio quality, hichi kitu ni feki, unajiharibia jina lako. Watu wangapi tumekuwa tukikimbia maduka mbalimbali kwa sababu wale jamaa wanauza vitu feki? Hebu tu imagine watu wangapi tumekimbia maduka ambayo yanauza vitu feki. Unakuta umenunua kitu cha kwanza. Hii kuna kauli hivi nakumbuka Watanzania wanasema kauli ya nenda uje. Yaani mtu anakuuzia kitu nenda uje. Yaani anakuuzia leo, baada ya kesho kimeharibika, urudi tena dukani ili yeye aweze kufanya biashara zaidi. Kwa dunia ambayo tuko nayo, kwa mfumo ambao tuko nayo kwamba competition imekuwa ni kubwa sana kwa upande wa biashara. Ukiwa unauza product ambazo sio za huna uaminifu katika product unayoiuza, maneno yako ni tofauti na kile ambacho unakipeleka katika masoko au katika jamii, manake wewe unajitengenezea mazingira ya kuto kuweza kufanya biashara vizuri. Kwa manake ili uweze kufanya biashara vizuri, kama nilivyosema katika point iliyopita kwamba ni lazima utengeneze relationship nzuri. Relationship nzuri pia ina involve masuala mazima ya kuwa wewe mwaminifu, wewe na wateja wako. Hiyo inaweza kuwa ni sababu ya tatu, lakini sababu ya nne ni learn how to close. Kuna watu hawajui ni jinsi gani ya kuweza kumalizia kuuza kile kitu chao ambacho hii ni knowledge ambayo tutakuwa tunaitoa kwa siku za mbele kupitia hapa hapa Success Path Network, labda kupitia kwenye seminar, jinsi gani unaweza ukamaliza biashara yako uka close ile deal ikawa tayari umeweza kuuza kile kitu au umeweza kufanikisha. Unaweza kufanya marketing vizuri ukakiadvertise kile kitu, mteja kweli akaja akauliza, ukawa una relationship naye nzuri, lakini ukashindwa kumuuzia. Jaribu kumweka katika ile borderline ambapo mtu ana uwezo sasa wa kuweza kununua kile kitu. Kuna vitu vingi mfano unaweza ukavitumia hapa katika kujifunza jinsi gani ya kuclose. Ziko mbinu nyingi sana, lakini unaweza mfano ukakuta mteja ameulizia kitu tayari kashakipenda na kila kitu, anataka kutoa pesa, labda price ni kubwa sana, wewe unatakiwa uwe unajiengeza. Maanake wewe unamwambia okay, inawezekana hii price ni kubwa sana, hichi kitu umekipenda kweli, nimekuona umekipenda, inawezekana price ni kubwa, lakini naomba uangalie sana, zingatia sana quality ya hichi kitu. Ukitoka kwenda maduka mengine unaweza ukakuta wakakuuzia kitu katika bei ya rahisi sana, lakini naogopa watakuwa wanakuuzia kitu ambacho wamekuharibia, au wanaweza kuwa wametumia pesa yako bure, umetumia pesa ndogo, lakini utakuja utumie tena, na kuahidi kwamba hichi kitu ni kitu kizuri, unaweza ukakifanyia kazi kwa muda mrefu, na nakupa guarantee, unaniamini na kuamini. Yani ni njia ya kuweza kumaliza ile goal, kwa sababu mtu anaweza kaja dukani ana aim ya kununua kitu na tayari kashakuwa na aims kwamba nataka kununua hicho kitu, kashaenda kashakipenda kile kitu vizuri, lakini ukagundua dakika ya mwisho akaondoka pale, labda kwa sababu kasononeka na kutana na bei. Unamwangalia mteja wako saikolojia vile jinsi alivyo, ukishamjua maanake unajua hapa kuclose. Sasa kuclose ndio limekuwa tatizo kubwa. Mfano watu wangapi tumewahi kwenda madukani, maduka mbalimbali, unakuta unakiulizia kitu umekipenda, una hamu nacho, lakini yule ambaye anakuuzia hana habari na wewe. Watu wangapi unakuta yeye anachati, yeye anafanya mambo yake mengine, anafanya vitu ambavyo haviko pale katika biashara. Unakuta yeye yuko busy, yeye anakuonesha nyodo fulani, ana kiburi, anaonyesha kiburi. Unakuta ule muda wa mwisho wa kutoa pesa yako wewe kuweza kununua kile kitu, unasema acha nitakwenda kununua duka jingine. Huyu mtu ameshindwa ku close deal vizuri. Na ni lazima tujifunze sana tukiwa wafanya biashara, tujaribu sana kuwa na discipline kabisa ya kuweza kufanya biashara. Unakuta mtu, na ni maduka asilimia kubwa sana sasa hivi unakwenda kuingia kwa smartphone imekuwa ni tatizo na imekuwa ni fursa kubwa sana. Unakuta mtu badala ya kuwahudumia wateja yuko na simu yake yeye anaangalia. Watu wengine hawapendi kudharauliwa. Kwa hiyo learn how to close.
Okay, jambo la mwisho, make your product better. Jaribu sana kuifanya ile product yako ambayo unaiuza iwe katika hali ya ubora sana. For example, labda niseme wewe ni muuzaji wa chakula take away, unauza chakula take away. Hebu jaribu hata siku nyingine kugharamika, anapokuja mteja wako mwekee hata kijisoda kidogo, mwambie hii ni offer leo nakupatia wewe. Na hii ni njia nzuri sana ya kuweza kuwavuta. Mtu mwingine unaona kabisa ile kitu kimo ndani ya expenses yake ambayo amelipia, labda kimo ndani ya gharama yake, lakini wewe umejaribu kumwekea. Kwa siku ile wewe umejinyima faida, umesema acha leo nipate faida japo kidogo, lakini mteja wangu aweze kufurahi. Maana yake unajaribu kuifanya ile product yako iwe katika hali ya ubora kila siku. Mfano mtu anakuja labda kununua kamera, unampatia na memory card. Mfano mtu anakuja kununua gari, labda unampatia na ringi moja la ziada, unamwambia hii ni zawadi. Unaifanya ile product yako inakuwa katika hali ya ubora sana, kwa sababu kama nilivyokuambia ndugu yangu, sasa hivi tuko katika era ambayo competition ya biashara imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima tutumie akili kubwa ili kuweza kuwa approach au kuweza kuwapata hawa prospect au customer au client, tuweze kuwapata kwetu, ni lazima tutumie akili sana. Mtu ambaye anaweka product zake katika hali ya ubora, huyu ana uwezekano mkubwa sana kuweza kufanya biashara nyingi sana na kwa wakati mkubwa, kwa sababu kila mtu anatamani kununua kitu kilichokuwa kiko bora. Naogopa sana, hata kama kitu ni bei ghali sana, jaribu sana wewe kujifanya kuuza product ambazo ziko katika hali ya ubora, hata kama ni ghali, kuliko kuuza product za cheap. Yani watu wamekuzoea cheap, lakini hazina maana au hazina thamani au hazina value nzuri sana. Hayo yalikuwa ni machache ambayo tujaribu kuyafanyia kazi ili kuweza kuincrease ile uwezo wetu wa kuweza kuuza product zetu pale tukiwa masokoni, tukiwa katika maduka mbalimbali. Usisahau kufuatilia channel yetu ya Success Path Network, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare kama unahitaji maendeleo na mapinduzi ya kiuchumi kwa mwenzako. Ulikuwa nami Nurdin Mohammed, nifuatilie kwenye Instagram yangu nurdin_iconic. Karibu tena.